Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa jinsi ambavyo tumekuwa tukipokea taarifa mbalimbali kutoka Chama cha Mapinduzi CCM na vyama vingine vya upinzani, ni wazi kwamba kwa taswira tu ya nje ambayo inaonekana ni kwamba Chama cha Mapinduzi CCM kinazidi kujikita katika kujiimarisha zaidi, kuboresha zaidi utendaji kazi wa watendaji wake ndani ya chama na ndani ya serikali, kwa sababu ndio ambacho kimeshikilia dola. Lakini zaidi kimekuwa kikijivunia wanachama kutoka vyama vya upinzani, wakiwamo vigogo wa bunge, viongozi wa vyama vya upinzani, madiwani na wanachama wengine wa kawaida. Ninayo taarifa mpya nyingine inatoka chama hiki cha Mapinduzi CCM ambacho sasa hivi kinasema kwamba kina kadi zaidi ya milioni 2 kwa ajili ya wanachama wapya wanaotaka kujiunga na chama hicho, ambapo kwa Dar es Salaam peke yake tayari kadi zaidi ya 13,000 ziko makao makuu ya chama hicho zikisubiri wanachama hao wapya. Katibu wa Itikadi na Uenezi mwenye mbwembwe zake maneno mengi sana anaitwa Humphrey Polepole anasema hayo Temeke jijini Dar es Salaam katika mkutano ambao ulifanyika kwenye wilaya hiyo ya Temeke, na pia walipokea wanachama wapya zaidi ya 20 ambao ni viongozi kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ACT Wazalendo na Chama cha Wananchi Cuf. Katika mkutano ule vigogo wanachama wa CCM wa vyama vya upinzani, Chama cha Demokrasia na Maendeleo ACT na Chama cha Wananchi Cuf wamejiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini wakati huo Nape akisema kwamba zaidi ya watu milioni 2 wako mbioni kuchukua kadi na wako katika mkoa wa Dar es Salaam pekee ni 13,000. Sawa. Katika wanachama hao wako wenye viti wa wilaya na kata katika kata za Kurasini, Chang'ombe, Toa Ngoma na Mtoni, na mwenyekiti wa baraza la wanawake wa ACT Wazalendo. Kwa kumnukuu, kuna wanachama mamilioni waliomba kujiunga na CCM na ndio maana tumeamua kuchapa kadi zaidi ya milioni 2 kwa sababu watu watajiuliza wanahamia CCM ni viongozi tu hawa tunawaona. Mimi nataka niwaambie viongozi hao mnaowaona na wengine ni wachache mno ukilingana na idadi ya wanachama wanaojiunga na sisi. Ndio maana nasema kuna kadi milioni 2. Lakini tunajivunia mageuzi ya kiongozi, unakwenda na mahitaji ya sasa, ambapo ukijikita katika misingi ambayo chama kilianzisha, aina hii ya viongozi ni lazima wawe wanyenyekevu, wanaochukizwa na rushwa na mambo ya hovyo, na waaminifu, wanaoheshimu wanachama, mfano bora wa kuigwa. Polepole anasema. Anasema mageuzi mengine ni muundo wa chama, ambapo mwanzo kulikuwa na mkutano mkubwa ambapo walitazama tija na sasa wana mkutano ambao unaweza kukataa na kukaa na kujadili. Mwanzo ulikuwa mkubwa sana, watu 388, mkikaa mule ndani hadi muelewane vizuri, wakati mwingine mtihani. Tumerudi kwenye msingi sasa, tuna wajumbe 167. Wakikaa wajumbe wanatazamana macho kwa macho bila haya wala soni, wanaelezana mambo ya kuleta tija ndani ya chama. Na mageuzi mengine ni ya kiutendaji. Sasa hivi tunahakikisha mali za CCM zinatumika kwa maslahi ya chama na si tu mtu mwingine. Sasa hivi fedha ikikusanywa inapelekwa benki, tofauti na zamani inaingia mfukoni mwa mtu anaitunza kwa moyo mwema. Sasa fedha huwa hazitunzwi kwa moyo mwema, inatunzwa benki. Mageuzi haya ni machungu kwa watu ambao hawapendi kufuata utaratibu, lakini ni matamu kwa wanachama wanaopenda kuona chama chao kinakuwa siku hadi siku. Polepole anasema. Akizungumza baada ya kukaribishwa CCM, aliyekuwa katibu mwenezi wa ACT Wazalendo Steven Shekumkaye anasema kuna taarifa zinasema wamenunuliwa, jambo alilolikanusha. Vyama vyetu vya upinzani vikiishiwa hoja vinasema CCM inanunua watu. Hiyo sio CCM ina mfuko gani hadi inunue watu kiasi hicho? Nasema sijanunuliwa mimi. Nilitafakari nikamuuliza Mungu, CCM nilitoka miaka 55 iliyopita. Nirudije juzi? Nikasikia sauti ya Mungu ikaniambia mwaka 1956 huko Chato amezaliwa mtoto mwanaume anaitwa Magufuli. Shekumkaye, nenda CCM kumenoga. Nitafunga safari kwenda kwa katibu wa CCM nalia. Akaniambia usilie, umerudi nyumbani, karibu, anasema. Kwa upande wake aliyekuwa diwani wa kata ya Mtoni Mwenyekiti wa chama cha Chadema wilaya ya Temeke Bernard Mwakyembe anasema ameshika nafasi nyingi Chadema pamoja na kurudia kupata wenyeviti wa mtaa ambao awali haukuwepo, lakini sasa imetosha, ameamua kurudi nyumbani CCM. Hadi Septemba 15 mimi niko bega kwa bega na Mbowe. Nikamwambia mwenyekiti mimi naondoka, ninakwenda sikujui, ila utaona kwenye TV. Sasa kumekuwa na maneno mengi kwamba Mwakyembe amenunuliwa mara milioni 300. Nawaambia Watanzania CCM hainunui watu, ila watu tunaangalia ilani ambayo tumeipigania mwaka 2015 kama elimu bure ambayo leo iko mtaani. Tulikuwa tunalalamika umeme, leo tunaona mabwawa makubwa ya Stiegler's Gorge yanajengwa pale Morogoro, Mfugale flyover yanajengwa Tazara na sasa Ubungo, amesema Mwakyembe. Lakini kingine ni kwamba ukumbuke kwamba huyu katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole aliwahi kutikisa katika siku za karibuni, majuzi tu, kwenye vyombo vya habari pale ambapo alisema kwamba mwisho wa watakaohamia wabunge na madiwani wanataka kuhamia CCM ni Disemba mwaka huu. Hasa kauli ya katibu huyo wa itikadi na uenezi Humphrey Polepole kuwa dirisha la uhamiaji kutoka vyama vya upinzani litafungwa Disemba iliwakera baadhi pia wabunge wa chama cha wananchi CUF, NCCR Mageuzi na ACT-Wazalendo. Baada ya Polepole kutoa kauli hiyo, wako wengi waliozungumza, lakini wabunge watatu wa Chadema James Ole Millya aliyekuwa jimbo la Simanjiro, Joseph Mkundi wa Ukerewe na Pauline Gekul wa Babati mjini wenyewe wamejiuzulu na kubunge wao na kujiunga na CCM, ikatafsiriwa kuwa ni kuwahi usajili huo. Kuhamahama kwao kumefanya idadi ya wabunge wa Chadema waliohamia CCM kufikia 6, huku wa CUF wakiwa wawili. Watatu wakati idadi ya madiwani waliohama inatajwa kufikia zaidi ya 130. Lakini wabunge wa upinzani waliohojiwa wanasema kwamba kuna kasoro katika siasa hizo zinazofanywa na chama tawala, hasa baada ya tamko hilo la Polepole. Siasa hizi zinafanywa katika mfumo wa vyama vingi, hazina tija kwa taifa letu lenye umri wa zaidi ya miaka 53, anasema mbunge wa Kigoma mjini pale, huyu anaitwa Zitto Zuberi Kabwe. Kila uchaguzi mdogo gharama yake ni sawa na ujenzi wa hospitali mbili za wilaya. Kusema kwamba sijui kuna dirisha, hizi ni siasa za kilaghai ambazo nazichukia, hata kuzitolea maoni. Hakika CCM wamechoka. Lakini wabunge wa CUF na wenyewe kama kutema cheche maoni yao, wanasema mbunge wa Tanga mjini pale CUF anaitwa Musa Bakari Mbaruku, yeye anasema haelewi kama Polepole anajua maana ya demokrasia. Hizi ni siasa za kutishana, ni kama vile hataki uwepo wa vyama vya upinzani. Hiki wanachokifanya CCM ni kama hakikufuata mfumo wa vyama vingi ukiwapo nchini, bali walikukubali kwa shingo upande kipindi cha mchakato wa kupitisha. Mbaruku huyo sasa. Naamini katibu mkuu wao Dr. Bashiru Ali hakubaliani na hiki kinachoendeshwa kwa sababu tayari kinaleta minong'ono ndani ya makada wa CCM wakioji wanavyopewa nafasi bila kura ya maoni. Hiki kinachoendelea ni kichocheo cha karne. Naamini hata mataifa yaliyoendelea yanatucheka. Ubunge wa upinzani wawe na subira na tumwogope Mwenyezi Mungu. Mbunge huyu aliyedai kwamba anachokifahamu ni kwamba hata hao waliowahi usajili huo hawatateuliwa kugombea 2020 kwa vile wana CCM wameshaanza kuja juu wakitaka utaratibu wa kura za maoni. Kwa upande wake mbunge wa Malindi wa CUF anaitwa Ali Saleh anadai kauli ya Polepole ni vitisho vinavyolenga kuvuna wabunge na madiwani wengi kadri iwezavyo kabla ya muda wa kisheria kumalizika. Ukifanya hesabu, Polepole anacheza na akili za watu kwa sababu muda wa kisheria wa kufanya chaguzi ndogo ni mwakani. Ukihesabu ile miezi 18 maana yake ni Disemba. Mbunge huyu anasema anachokifanya Polepole hivi sasa ni kujaribu kuwashawishi wabunge wa upinzani walio mguu mmoja ndani na mguu mwingine nje wasaliti vyama vyao, wakiamini kwamba wakishachukuliwa kata au majimbo sasa 2020 hawatakuwepo. Wanachoshindwa kuelewa ni kuwa wanaweza kushinda katika majimbo yayo 2020 lakini wakashindwa majimbo mengine mengi. Majimbo mengi ya kusini upinzani unaweza kushinda. Nachokiona mimi ni kuwa wanataka kufanya uharamia wa kikatiba wa kupata ile theluthi mbili wanapotaka kufanya mabadiliko ya katiba. Hayo yote Watanzania wanayaona na wanayajua. Sasa naye mbunge wa Vunjo NCCR Mageuzi anaitwa James Ole Millya, naye amepata nafasi ya kuzungumzia hilo, anasema Taifa lishajiwekea utaratibu wa kikatiba kama ulivyo mfumo wa vyama vingi, usipofuatwa mara zote matokeo yake ni fujo. Kwa mujibu wa taarifa ya Global Index kwa mwaka 2018 inasema Watanzania tunashika nafasi ya 155 kati ya 156 ya watu wenye furaha duniani. Yaani tumewashinda Yemen, Syria na Burundi tu. Mbatia ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi na mwenyekiti mwenza wa Ukawa anasema mbegu zinazopandikizwa na Polepole zinaligawa taifa. Bwana, ni taarifa hiyo nyingine ya kisiasa nimejaribu kwenda nayo mdo mdo ili uweze kunielewa kwa uzuri. Niachie maoni yako kuhusiana na taarifa hii, usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.